Mimi ninavyoichukulia hii My Faith Life, ninaweza kusema ni kama online library. Tumezoea library ni mtu anatoka anaenda kule, yani it's a physical place, mtu anaendaga huko, kuna kuaga na vitabu tangible, kitu cha style hiyo. But for me I think kwa mahali ambako dunia inakwenda sasa hivi, tuko very busy and we are so globalized, we are so exposed. Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kuwa na application kwenye hii simu, ninaweza nikawa sehemu yoyote na nikawa na access ya kupata kile kitu ninachokitaka. Si mara nyingi sana tuna Christian libraries, si mara nyingi sana. We have the bookshops and all that, lakini when it comes to a specific Christian library where you can get everything that you want, si mara nyingi sana kuna hivi vitu, ila kwa sababu ya hii application tuna uhakika kule unaweza ukapata makala yoyote unayohitaji kwa ajili ya kujikuza, kujijenga kiroho. Mafundisho mbalimbali ya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao watakuwa wameupload masomo yao, mafundisho yao kule, lakini pia nyimbo, vitabu. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Dunia imekuwa na mambo mengi kiasi kwamba even if you want to look for something, zinakuja hata taarifa ambazo si muhimu na unakuwa hujui kipi ni sahihi, kipi sio sahihi saa ingine. Lakini when you have this app and you know you are looking for something to build up your spiritual life, you are in the right place. It's the one stop point where you can get everything you need for your spiritual growth. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni library ya Kikristo ambayo iko online na unaweza ukawa nayo kokote kule na ukafanya kitu chochote kile. You no longer have to carry a physical book, walk around with it. Hapana, you just need an application in your phone. So I think it's a good thing. Ukiangalia pia generation yetu ndio ambao tuko exposed na haya mambo ya mitandao na vitu kama hivyo. Yeah. It's a must have app.
Faith Life application inakuhakikishia ukuaji wa kila siku wa kiroho. Ni application muhimu sana kwa sababu kwa kadri ambavyo unaendelea kujifunza kule ndani, unaendelea kuimarika na unaendelea kukua kiroho. Lakini pia application hii imejengwa katika misingi ya neno la Mungu, lakini pia imejengwa katika misingi ya imani ya kweli na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndicho ambacho utakutana nacho huku ndani. Lakini tatu ni hazina. Ni hazina ya maarifa sahihi ya neno la Mungu katika zama hizi za siku za mwisho. Tunajua hizi siku za mwisho zina mambo mengi, kuna mafundisho mengi ambayo yanalenga kuzipotosha imani zetu. Kupitia application hii ya My Faith Life utapata hazina ya maarifa sahihi unayoyahitaji katika zama hizi za siku za mwisho. Kwa hiyo nadhani ni application muhimu ambayo haupaswi kukosa katika simu yako, wewe kijana, wewe mzazi, wewe baba, mama na kila mtu na kila rika. Ni application yako unahitaji kuwa nayo kwenye simu yako.
Actually ndio, nimewahi kuisikia na nimeidownload na ninaitumia. My Faith Life ni application ya simu ambayo inakusaidia kununua na kuuza vitabu kwa njia ya mtandao. Unapokuwa safarini, unaweza kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu kupitia My Faith Life app. Ukiwa kwenye gari yako, ukiwa safarini, ukiwa ofisini muda wa mapumziko, unaweza ukafungua application yako, ukajifunza neno la Mungu. Kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, My Faith Life application sio ya kukosa kwenye simu yako, kwa sababu itakusaidia vitu vingi kujifunza neno la Mungu. Ninakushauri tu, nenda kwenye Play Store, nenda kwenye App Store, download My Faith Life app, utaenjoy, utakuwa kiroho.
Ziko faida nyingi sana za kutumia My Faith Life app au faida za kuwa nayo My Faith Life application kwenye simu yako. Kwanza ni rahisi sana kutumia hii application. Kuanzia unapoipakua ama kuidownload, Kwa watumiaji wa App Store au Android ni rahisi sana kuitumia. Lakini pili, huku ndani utakutana na mafundisho ya watu tofauti tofauti ambayo yapo kwa njia ya vitabu, makala, audio, video, podcast ambazo tofauti tofauti utakuwa unaangalia na kutafuta kile ambacho unatamani ujifunze kwa wakati huo, na inakusaidia na inakujenga pia. Lakini pia hivi vitu vyote ni bure, haulipii, hauhitaji kuwa na gharama za ziada ili kuvipata, kama makala, audio, zile sauti ama maombi kule ndani unavipata bure kabisa bila gharama zozote za ziada, isipokuwa vitabu utachangia sadaka kidogo sawasawa na ambavyo vimekuweko kule ndani, lakini vitu vingine vyote utavipata bila gharama za ziada. Kwa hiyo nafikiri ina faida nyingi sana, lakini pia ukiangalia kwamba katika jamii yetu ya sasa hivi sio rahisi sana kupata mafundisho yote haya kwa pamoja, kwa sababu ukitaka kutafuta labda kitabu cha mtu fulani utakipata mahali fulani, lakini pia ukitafuta makala yake utakwenda kuipata labda mahali fulani, na wakati mwingine usipate kabisa, otherwise una mahusiano ya moja kwa moja na huyo mtumishi. Lakini application hii imekukusanyia maarifa mbalimbali ya watumishi mbalimbali, imekuwekea mahali pamoja. Kwa hiyo ni wewe kuchagua unataka leo ujifunze nini, unataka leo ule chakula cha aina gani. Kwa mimi nafikiri ina faida nyingi sana ambazo kila mmoja angezipata, angetamani kuzipata, lakini pia angetamani kuwa na hii application kwenye simu yake, kwa sababu itakusaidia sana, itakusaidia sana. Wakati mwingine unakuwa umekata tamaa, umechoka, unafungulia audio huko ndani zilizoko na podcast wakati mwingine, na hii ni fursa pia kwa walimu ama wahubiri, ambapo anakuwa na wakati mwingine anarekodi audio zinakuwa ndefu, hakuna mahali anaweza kuzituma. Application hii ya My Faith Life inaweza kuchukua audio za urefu wowote ule na mtu akaisikiliza na isipoteze mtiririko uliokuwa nao. Kwa hiyo unaweza ukaisikiliza sasa na baadaye ukitoka ukaendelea shughuli zako, ukirudi tena ukaendelea pale ulipokuwa umeishia. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho na washauri wa Tanzania tungekuwa nacho kwenye simu. Tujivunie kwa sababu ni cha kwetu na kitatusaidia sana katika zama hizi ambazo zinabadilika badilika na ulimwengu ambao unabadilika badilika, lakini neno la Mungu ambalo tutakutana nalo kwenye application hii ni imara, litakusaidia, litakukuza, litakujenga, litakuimarisha mno mno mno. Nitoe mwaliko kwa waandishi wa vitabu nchini ambao wanaandika vitabu na wanatamani vile vitabu viwafikie watu wengi zaidi, uguse jamii ya Kitanzania na nje ya Tanzania. Hii application ni jibu sahihi sana, na tunaweza kwa pamoja tukawafikia watu wengi sana, hata kama sisi hatutafika. Tunajua mafundisho mengi yanawafikia watu, lakini vitabu mpaka mtu akifuate mahali kilipo. Ninatamani sana utumie fursa hii kuwa na hii application na uitumie hii application na My Faith Life kama application ya kwako, ili vitabu vyako na material za kwako ziweze kuwafikia Watanzania wengi, lakini pia hata wale walioko nje ya nchi. Kitabu cha kwako kinaweza kikamfikia mtu aliyeko nje ya nchi. Kitabu cha kwako kinaweza kikamfikia Mtanzania yeyote aliyeko hapa Tanzania na mkoa wowote ule kwa njia tu ya simu yake ya mkononi. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nikukaribishe sana. Unaweza ukawasiliana na sisi au ukaidownload hii app na ukajiunga kama mwandishi na ukapakia vitabu vyako kule. Na ukishapakia vitabu vyako tayari vitakuwa verified baada ya muda mfupi na vitakuwa tayari viko kwenye mtandao na watu wanaweza kuvisoma, kuvinunua. Watanzania wengi wanatamani kupata kitu ulicho nacho, na njia pekee nafikiri sana ni kwamba ukiwa na hii application itakuwa rahisi sana kuwafikia kwa Maarifa yaliyoko ndani ya kitabu ulichokiandika. Kwa hiyo usikose fursa hii muhimu, fursa hii ambayo imekuja kwa wakati huu. Itumie, tuitumie Watanzania, tuitumie kama waandishi kuhakikisha kwamba vile ambavyo Mungu anatupa neema ya kuandika maarifa, hekima, ujuzi na vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatupa kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya watu mbalimbali, jamii kubwa ya watu walioko nje ya Tanzania, kiweze kuwafikia. Tunaweza tukawa tumeandika vitabu na tukavizindua vikawafikia watu wachache sana, lakini kwa njia hii tunaweza tukafika hata mahali ambako vitabu vikafika mahali ambako hata sisi wenyewe hatuwezi kufika. Kwa hiyo nitoe huu mwaliko maalum kabisa kwa waandishi wa vitabu kupakua hii application na kujisajili pale kama mwandishi ili upate fursa ya kupakia vitabu na material zingine. Lakini pia unaweza ukasema mimi pengine nitapata changamoto ama unapata changamoto kwenye kupakia vitabu kwenye application, basi unaweza ukawasiliana na sisi moja kwa moja na timu yetu ambayo inafanya kazi mchana na usiku, ikakusaidia kuhakikisha kwamba unapakia hivyo vitabu kwenye application hii ya My Faith Life. Na ni rahisi sana, usikose hii fursa kwa sababu tutageuza na kuupindua ulimwengu kwa maarifa sahihi ya neno la Mungu kupitia vitabu ambavyo tunaviandika. Mawasiliano yetu ni 0768671298, na unaweza ukatuma message ama ukapiga au ukatumia email info@myfaithlife.co.tz. Ukituma ujumbe huko basi utatufikia wakati huo huo na utapata usaidizi wa haraka kabisa kuhusu jambo ulilo nalo na namna ambavyo unatamani kusaidiwa wewe kama mwandishi wa vitabu ama mtumishi ambaye unazalisha material mbalimbali kama vile makala ama video au sauti kwa ajili ya kuwafikia Watanzania na jamii kubwa ya watu ulimwenguni. Mungu awabariki sana.